Taasisi mbalimbali zinazojishughulisha na masuala ya kilimo hapa nchini zimeshauriwa kujikita zaidi na utoaji wa elimu kwa vijana ili nao waweze kufahamu umuhimu wa wao kushiriki kwenye sekta ya kilimo. Balozi mpya wa shirika lisilo la kiserikali la Jenga Afya Tokomeza Umasikini JATU, Bwana Jackson Supakila maarufu kama Mkali Wenu, ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni yao mpya ya kupata gawio kwa kila mnunuzi wa vyakula vinavyotokana na mazao ya kilimo kutoka JATU.
Vijana wengi hawajapata fursa au darasa la kukaa na kuelesha umuhimu wa faida ya kilimo, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu bila kujua kile kitu kina faida gani, kina umuhimu gani, na yeye akifanya anafaidika na nini. Lakini watu ambao wapo katika sekta hizo, tukiamua kusimama kwa pamoja tukahamasisha vijana jinsi gani kilimo kilivyokuwa kina faida, basi naamini vijana wengi tutahakikisha tunaingia katika kilimo, kwa sababu vijana wengi tunapambana katika umaskini katika njia ambazo tunaziweza.
Tuna SACCOS na bima ya afya. Kwa hiyo Jenga Afya Tokomeza Umaskini JATU yenyewe inatumia hizi fursa zote kuweza kumsaidia Mtanzania aweze kutokomeza umaskini. Kwa hiyo ukija kwa mfano kwenye upande wa kilimo, tunaunganisha wakulima wanalima kisasa bila stresi, lakini mwisho wa siku wakivuna soko ni la uhakika, wanakuja wanauza JATU.
Yoyote yule ambaye anatamani kulima, anatamani kuwekeza, yuko busy na kazi, labda anatamani kulima lakini hawezi, au ana mtaji kidogo, haje ajiunge na JATU, tulime kilimo cha kisasa, kilimo cha pamoja kenye mafanikio makubwa.